Mheshimiwa Nnauye na Mheshimiwa Susan Kiwanga wajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi nichangie. Nimepitia haya mapendekezo, kuna kazi nzuri imefanyika, na mimi nitagusa maeneo matatu makubwa. La kwanza ni hili la korosho. Ni washukuru wakulima wa korosho na kuwapongeza kwa utulivu walioonyesha katika kipindi hichi cha milima na mabonde tuliopitia. Na mimi naamini wamekuwa wasikivu kwa serikali wakati serikali ikichukua hatua. Lakini pia nitambue juhudi ambazo zimefanywa na serikali na wadau katika kulishughulikia jambo hili. Ni dua zetu sisi wakulima wa korosho kwamba juhudi hizi zitazaa matunda ambayo tunayategemea. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaamini kwamba mpito huu umetufundisha na tutatumia mafunzo tuliyoyapata katika hili na uzoefu wake ili tujipange vizuri zaidi kwa misimu inayofuata kutuepusha kupita katika mawimbi haya tuliyoyapita. Mheshimiwa Mwenyekiti, mazao ya biashara katika nchi yetu yanategemea fakta kubwa mbili. Fakta zipo za ndani na fakta za nje. Swala la korosho limetufundisha kwamba tukitumia maarifa na busara tunaweza kucheza na fakta za ndani tukashindana vizuri katika soko la dunia. Inawezekana fakta za nje zikawa ziko nje ya uwezo wetu, lakini bila shaka fakta za ndani zinaweza kutusaidia tukatumia maarifa, tukatumia busara ili tuweze kushindana vizuri katika dunia, kwa sababu dunia ya leo ni ya ushindani. Kwa hiyo ninaamini kabisa mafunzo yaliyotokana na hapa tulipopita kwenye korosho bila shaka yatatumika vizuri, yatusaidie. Kuna baadhi ya maeneo mvua zimeanza kunyesha, korosho ziko nje. Kwa hiyo jitihada zozote ziende kwa kasi ilingane na kasi ya hali ya hewa ili wakulima wasiendelee kupata hasara zaidi na kupata matatizo. Lakini ziko halmashauri nyingi ambazo zilikuwa zinategemea sana mapato haya ya korosho kwa asilimia 60, 65 mpaka 70. Bila shaka sasa serikali kwenye bajeti tutaangalia kama athari ni kubwa, tuangalie namna ya kuzisaidia hizi halmashauri ambazo zilikuwa zinategemea kwa kiasi kikubwa mapato yatakayotokana na mfumo wa korosho ungeenda katika mfumo wa kawaida. Vinginevyo zinaweza zikashindwa kufanya kazi na tukajikuta zimeparalyze kabisa. Ninaamini tumejifunza, tutaangalia namna ya kuboresha zaidi ili tusonge mbele. Nia ni njema, lakini tutumie maarifa, tutumie busara, tuone namna tunavyosonga mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili, ukisoma hichi kitabu ukurasa wa 36 yako maelezo yanayoonyesha kwamba mpango wa serikali ni kwenda kuweka huu mtambo wa kuchakata gesi asilia. Walau imeonekana hapa, inatia matumaini. Lakini swali langu nilitaka ufafanuzi. Tunakumbuka kwamba vyombo vya habari vilimnukuu Mheshimiwa Rais akisema hii gesi asilia imeshachukuliwa na mabeberu, na mimi nikaamini hii chapter imefungwa. Sasa mmeirudisha hapa. Nilitaka kujua Mheshimiwa Mpango, bado hili jambo lipo? Kauli ipi ya serikali, ile iliyotolewa Mara, mkoani Mara na Mheshimiwa Rais, au haya yanayoelezwa kwenye huu mpango? Lipi hasa tusimame nalo? Kwa sababu Rais alisema hili swala kama vile limeisha, mikataba mibovu, gesi asilia imeshachukuliwa yote na mabeberu. Lakini hapa mnaonyesha yako mambo yatafanyika 2018, 2019, 2020. Lakini la mwisho katika hili, mstari wa mwisho, inaonekana mtafanya majadiliano kati ya serikali na mabenki kupata fedha za kuwekeza. Ambacho sisi tulikuwa tunakijua ni kwamba kuna wawekezaji wanakuja kuwekeza kwenye huu mtambo. Kwa maelezo haya ni kama vile serikali Tunafanya negotiation na mabenki tukope wenyewe tuweke hii fedha pale. Sina hakika kama ndio maana yake. Nidhani utufafanulie hapa tupate msimamo wa serikali, tupate pia ufafanuzi wa namna tunavyoenda nalo. Hili litatusaidia kuokoa uchumi wa kusini. Hata kauli ya serikali peke yake itasisimua ukuaji wa uchumi katika mikoa yetu ya kusini. Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho ni swala la tax base katika nchi yetu. Ziko takwimu ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu, Mheshimiwa Mpango, zinazoonyesha kwamba wanaopaswa kulipa kodi ni wengi kuliko wanaolipa kodi. Ni takwimu za muda mrefu. Kuna wakati walikuwa wana approximate milioni 14, lakini wanaolipa labda milioni 1.5, milioni 2.5. Sasa nitaka kujua hizi takwimu bado ni hizo hizo, na kama bado ni hizo hizo, na kwenye hotuba yako umezungumza kwamba tunalo tatizo la kushindwa kuwarasimisha walipa kodi wengi zaidi ili tuushare huu mzigo, na hasa kwa wafanyakazi ambao hawa negotiate, tunakata juu kwa juu, lakini wako wafanyabiashara wachache ambao wamerasimishwa wanabeba mzigo wa watu walio wengi. Na mimi nilidhani.
Asante sana Mheshimiwa kwa mchango wako.
Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa.